Kwenye orodha ya wachezaji wazawa wenye uwezo mkubwa ambao waliweza kushindana na wachezaji wa kigeni ndani ya uwanja, hauwezi kuacha kulitaja jina la Feisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto, ambaye amekuwa na misimu bora sana tangu kujiunga na timu ya Young Africans ikitokea JKU, ambapo usajili wake ulikuwa unatafrani hivi kipindi anasajiliwa Singida United kabla ya kushuka daraja, na hakuwahi kucheza mechi hata moja, na amewahi kulitolea ufafanuzi hilo lilikuwaje mpaka kujiunga na Young Africans. Sasa baada ya hapo sintofahamu zimekuwa ni nyingi baina yake na klabu ya Yanga, jambo ambalo limetoa mianya sasa kwa baadhi ya vilabu Tanzania kutaka huduma yake na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kumpata. Kupitia kauli yake na mahojiano rasmi na kituo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania, aliweza kusema kwamba hahitaji tena kurudi Young Africans na anatamani kuendelea kubaki kwenye, yani abaki kama mchezaji huru na ajue wapi pa kwenda. Sasa jambo hilo limekuwa likihusishwa na vilabu viwili nchini Tanzania, ingawa kimoja kilikuwa kikiongoza kwenye resi ya kumsajili ikiwemo klabu ya Azam FC, lakini pia wapo walikuwa wakisema kwamba inawezekana Azam ni kama kivuli tu, lakini mchezaji huyo akatimkia kunako Simba Sports Club. Ni taarifa ambazo wadau mbalimbali nchini Tanzania wamekuwa wakitamani kuona hitimisho lake ni lipi, lakini za ndani kabisa zinasema kwamba Feisal yeye kwa sasa hivi macho na fikra zake na elekezi zipo kwenye kupata haki yake, lakini anataka kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Wengine wanadai ya kwamba pengine Feisal anatafuta namna ya kuwaumiza viongozi wa klabu hiyo ya Young Africans, lakini wengine wanasema kwamba inawezekana alikuwa ni Simba tangu zamani kabla ya kujiunga na Yanga. Ingawa kwenye interview yake amesema mamake ni mpenzi mkubwa wa Young Africans, lakini yeye alisema tu ana mapenzi na Yanga, lakini namna ambavyo alikuwa anaelezea kuhusiana na mama yake kuipenda Yanga ni tofauti na yeye. Kwa hiyo na yeye ni mchezaji ambaye anatafuta riziki kokote, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Maoni yako ni yapi kwenye comment section, lakini kumbushe kwamba usiache kusubscribe channel hii, napenda sana sana kunisikia pia.